Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli hii Maridhawa Kim Swahili Channel. Ni matumaini yangu utakuwa mzima na buheri wa afya. Na leo tunakwenda kuitazama hadithi nyingine inayokwenda kwa jina la Kabwela. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia jina hili Kabwela, na huenda ukawa haufahamu kabisa maana yake, huu ni msamiati wa Kiswahili. Kabwela. Maana ya kabwela ni mtu asiyeweza kumudu chakula, mavazi na maradhi. Kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza kusema kabwela maana yake ni maskini. Mpenzi mtazamaji, niazime sikio lako ni kusimulia hadithi nzuri ya Kabwela. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kulipata kuzaliwa mabarobaro wengi. Lakini kwa bahati mbaya, mabarobaro hao hawakuweza kuwa na kazi ya aina yoyote, japo walikuwa na ushupavu wa nguvu lijari wa kutosha. Basi kila mmoja alianza kutafuta ufumbuzi pasina kujua wapi aelekee ili aweze kuyamudu maisha ya kila siku. Basi mabarobaro hao kila mmoja alianza kutawanyika na kwenda kwenye miji tofauti. Miongoni mwa mabarobaro hao alikuwepo barobaro mmoja shupavu na shababu kabisa, naye sio nyingine alijulikana kwa jina la Daudi. Haiwezekani niendelee kubaki hapa kijijini na hali hii. Mimi mwenyewe inabidi nitafute maisha. Siwezi kuendelea kuwategemea wazazi. Nafahamu kwamba mjini kuna vibarua vingi vya aina tofauti. Kama ni debe nitapiga, kama ni mchanga nitabeba, kama ni tofali nitafyatua. Haiwezekani niendelee kubaki na maisha ya namna hii. Yalikuwa ni maneno yaliyomtoka kijana Daudi, huku akijiuliza maswali ya hapa na pale. Na baada ya muda mfupi alipanga safari yake na kuelekea mjini, kwenda huko kugagagana upwa ili aweze kuona kama anaweza kuipata kula kila siku. Nimechoshwa na maisha ya kijijini hapa, acha niende mjini. Daudi aliukwea usafiri na kuelekea mjini. Kwa bahati mbaya, Daudi hakufahamu mtu yoyote mjini pale. Daudi alianza kukodoa macho huku akijiuliza wapi aelekee. Ah, ndio nimefika mjini, lakini sioni ninayemfahamu yoyote. Ni wakati mgumu sana naupata, sijui nielekee wapi. Naona watu wengi na mikusanyiko mikubwa, kila mmoja naona yuko bize na shughuli zake. Ngoja niende kwa yule mama nione kama naweza kupata kazi. Daudi, kwa kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulivuka barabara lenye magari mengi, alimanusura agongwe na gari. Dereva gari lile badala ya kumkosakosa kidogo kumgonga, mara alimpashia maneno, mtu gani wewe wa ajabu? Alimanusura nikugonge. Hivi nikuulize, akili zako zipo kisogoni mwako ama zipo katika visigino vyako? Niondokee hapa upesi, usije ukaniharibia siku. Daudi alimshukuru sana Mungu. Nakushukuru Mungu, sasa hivi ningekuwa marehemu sasa. Kumbe watu wa mjini hawana mchezo kabisa. Punde Daudi akafika kwa yule mama, mama ntilie.
Karibu mteja, nikuhudumie nini?
Mama, mi sihitaji chakula chochote. Nimekuja huku mjini kutafuta maisha. Kama una kazi yoyote unaweza kunipatia nitafanya. Hakika najiamini nitaifanya kwa weledi mkubwa.
Bila shaka, basi njoo oshe vyombo.
Nashukuru sana mama. Daudi alifanya kazi ile kwa weledi mkubwa sana kama alivyoahidi, na kila uchwao mama yule aliendelea kumwamini sana na kumweka karibu yake.
Daudi, hongera sana kwa kufanya kazi hii kwa uzuri. Sasa tuna mgahawa mkubwa na tunawalisha wateja wengi.
Asante sana mama kwa kuniamini. Hakika siwezi kukuangusha siku zote. Siku moja mama yule alimuita Daudi na kumwambia,
Daudi, nishakuwa mzee sana na sikubahatika kuzaa mtoto. Basi mgahawa huu utakuwa wa kwako.
Nakushukuru sana mama, asante sana na kuahidi mbele ya Mungu kwamba mgahawa huu nitautunza siku zote na kamwe sitouacha uteketee. Basi baada ya jumaa moja, ni kama yule mama alikuwa anajitabilia kifo chake. Maskini ya Mungu, mama yule alifariki dunia. Hakika Daudi alilia sana, na Daudi akawa mmiliki halali wa mgahawa ule. Na Daudi alifanya kazi ile kwa weredi, kwa kuwa alikuwa anaifahamu vizuri na bado alikuwa anaifanya kwa moyo mmoja na kuweza kutengeneza migahawa mingi mjini pale. Daudi akaweza kuwa tajiri mkubwa sana. Kila pande ya mji Daudi alifahamika kwa weredi wake wa kuhudumia vyema katika migahawa. Na aliporudi kijijini hakuna yoyote aliyeweza kuamini, maana Daudi alikuja na mafanikio yaliyokuwa makubwa sana. Na hadithi yangu ya leo ya Kabwela imekomea hapa. Imeletwa kwenu na chaneli yako maridhawa kabisa, nayo sio nyingine ni Kim Swahili Channel. Ni matumaini yangu utakuwa umefarijika sana na hadithi hii ya Kabwela. Ili kupata hadithi nyingine nzuri zenye muonekano kama huu, tunakuomba ubofye video yote iliyo mwisho wa video hii. Asante.